Sehemu rushwa ya ngono. Ndiyo maana serikali imeona jambo hili ni la hatari, sisi tumeona jambo hili ni la hatari, linaua utu wa mwanamke, linadhalilisha wanawake, linadhalilisha watoto wa kike, linapoteza nguvu kazi ya taifa, linatuongezea umaskini. Na serikali ikalitoa kule ikasema tutunge sheria. Tunapozungumza hapa tunayo sheria inayosimamia au inayopinga rushwa nini ya ngono, na wasimamizi wakuu wa sheria hiyo ni TAKUKURU.
Mdogo wangu amemaliza chuo, wakati anaomba kazi yuko Dar es Salaam, akakumbana na hivi vikwazo vya rushwa ya ngono. Yule ambaye alikuwa anamtaka akamtafutia kesi, akamfungulia kesi kwamba amepewa pesa shilingi milioni 3 apeleke sehemu fulani, ile pesa hakupeleka.
Utakosa kabisa kazi hiyo. Fanya hivi, lakini utakuja kufa sasa. Yaani unaweza ukapata kazi ukapata na mengineyo, sio kazi tu, lakini ni kudhalilisha utu wako. Hebu fikiria unaonekanaje sasa mbele ya huyo bosi, yaani si anakuona tu muda wowote huyu ni kama kifaa tu, kwamba nikimuita tu bana, si unajua hata kazi yenyewe ulivyoipata eh? Njoo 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 njoo.
Kwa ujumla, Mheshimiwa, swala hili litakuwa limeniumiza sana, na binafsi ninaweza nikachukua maamuzi ambayo ni makubwa zaidi, aidha ya kuweza kumzuru hata mwalimu huyo.